Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Wakazi, baada ya Wakazi bwana kuwa amemchana Zuchu kupitia page yake ya Instagram ambapo ameweza kumwambia Zuchu kwamba ona haka kabichwa maji Zuchu, yaani watu walete mjadala wa kuseme vibaya alafu hasira zako nitolee mimi. Mjadala una wiki nzima na wewe wanasema hujui kuandika. Nikaingilia kati kukutetea kutumia sukari na kisha nikaongea kukataa wai hampaswi kushindanishwa na kusema sio kosa lako, ila wewe ukitoa tamko tu mjadala unakufa. Umetoa tamko mjadala umekufa, ila unataka kunigeuza mimi kuwa mjadala. Naona hamna mtu aliyedhihaki keria yako na hakuna kitu cha uongo ambacho mimi nimekiandika unless uhalisia wako ni kitu ambacho kinakusumbua. Hatuwezi kuacha kuanzisha mijadala kisa fulani amedaka hisia. Anasema ili mradi lengo letu ni kujenga na sio kubomoa. Tunasifia na kukosoa panapohitajika, ila ukweli tunausema pia kama ulivyo. Inabidi uache kujikuta unafanya vizuri kwenye tasnia, shukuru na kuwa humble, maana nothing is guaranteed. Unavimba bichwa na kuona kama umemaliza. Juzi nikaona Suma Mnazareti anakusahihisha kuhusu kuwasema mashabiki wako kwenye restaurant. Eti mimi wimbo wangu haujui? Nani kasema unatakiwa ujue? Kiki nyimbo zangu wanaozijua ni pisikali tupu. I'm sorry, na wewe ndio unasema hunijui na ulinipigia simu na kunilipia hoteli na ndege nikusaidie jambo lako Zanzibar, au sio wewe? Kama unajifanya uko bize, basi ungekuwa bize na kutonijibu. Anasema hizo shows zako sijui album wote tunazo na hela wote tumewahi kupata na zetu ni zetu, hatugawani na mabosi. Anasema please, hamna mtu anatafuta kiki kwako wala 2 minute of fame. Anasema you are good but you are not all that. Stop tooting your own honey. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema Wakazi, sijui wimbo wako hata mmoja kaka. Kwani wewe ni msanii? Huyu akaja akasema kwani huyo Zuchu ni msanii? Wewe mjinga nini? Kwa sababu kwamba amesema nyimbo zake zinasikilizwa na pisikali, wewe ni pisikali? Huyu akaja akasema nasemaje, kwani Zuchu ni msanii? Kwa sababu kwamba huwezi kumfahamu Wakazi ikiwa usikilize hip hop. Kaka wewe endelea kusikiliza binti Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa wewe msanii wako ni Zuchu, nyimbo za Wakazi utazijulia wapi? Kwa sababu kwamba sema washauri wa Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba sema washauri wa Zuchu wakae naye vizuri sana, wamshauri hizi miezi miwili amekuwa kama ana depression, ana hasira sana mbaya. Anasema hii kwa industry mbaya sana, hii kwa industry. Au akaja akasema kaka, unajibizana na wanawake mwanetu kwamba unapaisha gozi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba alitakiwa akae kimya, hii huwa mnakosea wakati mwingine, kama ana hoja asikilizwe na ajibiwe. Kwa sababu kwamba watu wasifanye mijadala kwa kuwa akili zenu fupi zinaona anabishana na wanawake. Kwa sababu kwamba ajibishani, anampa darasa. Wana hip hop sio machawa, wanapasuka. Kwa sababu kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kubishana na kubishana kwa hoja. Kwa sababu kwamba shida bro, una tabia za kike. Huyu akaja akasema kabisa, yani huyu si mwanaume ni mwanahamisi tena Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba sio Zuu tu, hata sie wengine hatujui nyimbo zako Wakazi. Sie tunakujua tu kama mtu wa chokochoko tu, kutwa kuchokonoa watu, shame on you. Huyu akaja akasema pia kwamba Watanzania mnapenda sana uchoko sana. Wakati huyo Zuchu anaimba nini sasa? Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba bongo wengi ni vilaza. Ukijua vitu utachukiwa na kuitwa mjuaji. Anasema kwamba kiukweli yani taifa limejaza vilaza. Akaja akasema kwamba tuna hali mbaya sana na sijui kama tuna matumaini. Akaja akasema kwamba da brother Wakazi, vitu vingine huwa unaviacha tu, uwe unaviacha tu. Wakazi akamjibu kwa kumwambia kwamba watoto wadogo lazima tuwafunze, kwa sababu kwamba kuna PR stunts.
Zingine zinaganda kwenye legacy ya mtu for a very long time. Kudandia mada na kuelewa mada ni vitu viwili tofauti. By now umeshajigundua kuwa ni mdandia mada na sio mwelewa mada. Asame kwamba by now ameshajigundua kuwa ni mdandia mada na sio mwelewa mada, amesamehewa. Wakazi akaja akasema very true. Kwa sababu kwamba kila mtu anaweza kusoma, hata vichaa hutembea wakisoma magazeti. Main issue ipo kwenye mantiki na kuelewa. Kwa sababu kwamba Wakazi bwana, yani kweli ulichobakiza ni kujibishana na watoto wa kike mitandaoni. Hivi ulikuwa unaimba hip hop kweli au mduara? Maana da wana hip hop hawaogopi hii kwamba wana hip hop hawapogo hivi. Eti Joh Makini aanze maneno maneno na kujibishana na Nandy mtandaoni, mbona hainogi kabisa? Mimi nachojua wana hip hop huwaga wanajibishana na wanaume wenzao wenyewe kwa wenyewe. Wasanii wa hip hop wengi wanawaheshimu sana watoto wa kike, kuingia kwenye migogoro nao ni kuwaonea tu. Na hata kama una uchungu kwamba haujawahi kutoboa kwenye mziki, kweli leo wewe ndio umefikia kuwa na ligi mtandaoni na Zuchu msanii wa juzi tu da, na umefanikiwa kweli, kwa sababu leo umetrend kila sehemu mitandaoni. Fikiria ndio ingekuwa umetoa ngoma kali ya hip hop imetrend hivyo, ungekuwa umetoboa kimziki au la? Kwa upande mwingine sikulaumu sana, kwa sababu najua target yako unafanya hivi ili usipotee mitandaoni na machoni mwa watu, kwa sababu naelewa kabisa ukikaa kimya bila kuwa na misuguano na wasanii wengine utapotea mazima, sababu hauna jambo lingine la maana la kufanya utrendi mitandaoni. Mimi nakushauri tu, kwa nini usiwe chawa wa Jide au Nandy au Marioo? Maana una sifa zote za uchawa professional na kazi unaiweza kweli kweli. Kushindana na Mwijaku kurapu ulikoseaga tu njia, ndio maana haujawahi kuwa mwanamuziki mzuri Bongo. Kwa sababu kwamba nashangaa hadi muda huu hajaja kukujibu komenti yako, maana anapenda mipasho kinoma huyu mwamba. Kwa sababu kwamba hawezi kuthubutu kujibu kwa sababu nimepiga kwenye mshono, tena mshono wenyewe mbichi.